Kwa sababu mimi si ndo wa kwanza.
Eh.
Ah.
Na hivi ulilimaliza vipi?
Kwa mimi mimi kiukweli mimi sikutaka this time, sikutaka migogoro.
Mm.
Niliona tu kabisa.
Ukaamua tu bana, labda idea zimefanana, hamna shida.
Na nafikiri pia kwa sababu nilikuwa nina kazi nyingi sana na majukumu mengi, kwa sababu wakati huo inatoka ndipo wakati ambao nilikuwa ninatoa series kwenye YouTube, lakini wakati huo pia nilikuwa nina tamasha ambao nilikuwa mhamasishaji huko Morogoro.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilitumiwa kwenye simu kwamba kuna huyu huko katoa kitu kinachofanana na cha kwako, nikakifuatilia.
Mm. Kwamba salam salam zinasikika.
Yes, na salamu zinasikika ambazo salamu hizo ni wewe ndo wa kwanza kuzianzisha kwenye katika hii taifa.
Ehe.
Umeona bwana. Kwa hiyo nilivyoangalia nikaona yani sikuwa kiugomvi this time, niseme tu ana bahati mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo nikaona tu niache.
La sivyo ingekuwa wanasheria wangezungumza.
Ingekuwa labda sina mambo mengi ya kufanya, sina majukumu mengi ya kufanya, ndio ingenikuta nimekaa tu nyumbani nimetulia tu na kunywa kinywaji afu ndio yote taarifa nimefikishiwa.
Mm. Mm.
Hapo tayari migogoro tena.
Ukishaleta mgogoro, sio kwamba yeye amekusaidia kuweza kujulikana zaidi, yani ni kama amekupandisha juu.
Na
Na pale pale tumepandishana wote.
Eh?
mm.
Pale ni wote kiukweli.
Na wakati ambapo unasema wimbo wangu labda huu umefanana na idea na huwa Komasava, pengine hakuna watu ambao walikucheki wa upande wa Diamond.
Yani mimi wengi ambao ni naamini wanamchukia Diamond ndio walionitafuta wengi sana.
Mm. Ndio, yani walikuwa wanataka kukusupport yani.
Kunisupport na wananiambia kabisa mkianzisha anzisha vita huko. Sisi tutakusaidia.
Wanakuwaga viponza watu ambao wanakuambia tuko nyuma yako.
Umeona? Umeona? Lakini nikaona ni hapana, kwa sababu mimi nikaona kabisa yeye akitoa mimi pia jambo langu litapata airtime nzuri, kwa sababu mimi nimeimba Bonjour, nimeimba Komasava.
Mm. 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 Mm.
Palipo na Bonjour lazima kuwe na Komasava, labda kuwe na kiburi.
Yeah.
Yaani sasa na palipo na mambo pawe na poa. Umeona? Kwa hiyo nika take it positively kwamba na kwa sababu tu aliongeza baadhi ya vitu vingi.
Eh. Mm. Mm.
Zile namaste, sijui mihao, sijui asalamu alaykum.
Eh. Eh.
Nikaona sasa huwezi ukasema ni mtu tu ameamua kuboresha.
Ukasema basi itakuwa haifanani.
Huenda na mimi pia kama ningewaza vizuri, though nilikuwa mtu wa kwanza, ningeweza kuweka hivyo, basi na mimi ningepata airtime zaidi huko kwenye katika mataifa hata mengine.
Mm. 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 Sasa maex walikukosea nini Mr. Mwanya? Kwa sababu
Alafu ukisema my ex unanigombanisha na mwanamke wangu wa sasa hivi. Ni ex, mimi na ex mmoja tu.
kwa sababu ni sawa. Okay, ex huyo alikufanya nini? Kwa sababu nikiangalia idea yako ya wimbo wa kwanza kabisa ambao uliufanya, ulikuwa humo ndani unazungumzia maex, lakini hata huu pia ukawagusa tena ukasema bana ex wangu bado kama ananitafuta hivi sijui nini na nini na nini, alikufanya nini? Yani mpaka unaona kabisa hamwezi kumalizana namna hivyo.
Kumalizana kwanza haiwezekani.
Mm.
Swala haiwezekani.
Mm.
Ila kitu ambacho mimi waga najutia ni ndio kuna watu wanasema kwamba nimenufaika one way another, nimefundishwa, unajua maumivu yanakufanya unakomaa.
Mm. Mm. Mm.
Watu wasiweke tu nadharia hiyo kwamba eti ukiumizwa ndio unakomaa. Sometimes unaweza ukaumizwa na ukafa.
Mhm.
Sawa, ukapotea kabisa.
Mm.
So maumivu sio ya kuyaendekeza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilinitokea kuhusiana na huyo binti ambaye kimsingi nilipoteza muda mwingi, nilipoteza pesa nyingi sana.
Mm.
Na ikumbuke mwaka 2018 mimi ndo nilikuwa kijana tajiri mwenye umri mdogo.
Mm. Mwaka 2018.
18 mimi, yani mwaka 2018 mimi na ile wealth kwenye katika benki na bilioni 20.
Eh. Mm. Mm.
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Kwa hizo takwimu za nani ambaye alifanya takwimu akagundua kwamba Mr.
Ni mimi sasa, ni mimi. Mimi sikutaka mambo ya kusema eti sijui twende Guinness, sijui vitabu vya rekodi, sijui nini, hapana, sikutaka.
Hizo hela zako zilikuwa wapi ambapo Mwanya zisionekane kweli?
Benki.
Benki gani ambayo hawezi kugundua kwamba Mr. Mwanya ana kiasi hiki cha hela?
Benki kubwa. Benki kubwa.
Ah?
Kubwa kubwa ni benki kubwa yote kubwa unayojua wewe ndio benki inayohusishwa na kuweka pesa zangu.
Eh. Kwa hiyo hizo hela zilimalizika vipi sasa na huyo ex wako?
Wizi wa kuaminiwa. Kwenye swala la mahusiano watu wengi watanielewa sana ninavyozungumza neno wizi wa kuaminiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana ya mahitaji, amini yale ambayo ilibidi iwe kawaida yanaongezwa mara 3, mara 4, mara 5.
Mm. Mm.
Mwanamke ambaye anakupenda waga ana, ukiacha ile budget, yani anajitahidi asifikie ile, asizidi.
Mm. Mhm.
Umeona?
Si inategemea na wewe ambavyo mmeanza, inawezekana ulimuonyesha kwamba una hela, kwa hiyo naye akaona ni mwanya huo wa kwenda kutumia hizo hela kutoka kwako.
Mm. Akaona huyu mbona kama Mr.
Nafasi sio ni fursa.
Mwanya bana, na huu Mwanya kaniachia.
Sasa yule mimi nimeanza naye 2017 mpaka 2021. Kipindi naanza naye kiukweli, nilikuwa nakaa chumba kimoja, sawa, najipikia mwenyewe, mshahara nilikuwa napokea 350,000 kwa mwezi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Yeye alikuwa tu ni binti tu mzuri, anasomeshwa chuo na familia yake, alhamdulillah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye swala la pesa hapana.
Mm.
Ila mimi naamini tu kuna mabadiliko ambayo yalitokea, unajua kushikishwa akili kwenye vijiwe, mashosti kwenye kusukana huko,
Mm.
Kwamba mshikaji ana pesa huyo.
akabadilika.
Kwamba
Mm.
Kwamba umeona huyo yupo na wewe,
mshikaji ana pesa zitumie.
Mm.
umeona yule komo lako akikutana na binti mzuri, yani akivuka pantoni akienda sijui Masaki Mikocheni, huyo anakuacha huyo.
Kwa hiyo akaona kwamba ni,
Eh.
Umeona, kwa hiyo wewe fanye vuna kabisa, ndio hizo elimu za vijiweni.
Mm.
na kwa nini sasa uliruhusu hizo pesa zitumike? Kabisa.
Mpofu hata kama una macho makubwa, huo ndio kweli.
Mm. Ah.
Yaani ukishakuwa ndani ya penzi unakuwa unasikia, yani sometimes unaweza ukawa na kaka au dada anapitia migogoro kwenye mahusiano, wewe ukitizama unaona ni mirahisi sana, lakini niamini ni kipofu kwa wakati ule.
Mm.
Kwa hiyo nini kilikushtua kwamba huyu mwanamke anatumia tu pesa na pesa zangu zinaisha, na ukaamua kuachana naye?
Okay, kitu ambacho kilinishtua ni migogoro, of course. Mgogoro wa kwanza ulitokea, akatoka maneno, mgogoro kama wanne hivi.
Mm.
Kuna vitu walikuwa wanaviongea ambavyo vilikuwa vinabaki alama kwenye maisha yangu.
Mm.
Wewe unazungumza nini hivi kweli?
Mm.
Mtu ambaye kweli for the future tutakuwa hivi na hivi, kweli ndo anaweza akazungumza vitu hivi? Mbona kama ni kama mbona kama ni mlinzi wa mahusiano, kwamba yuko na mimi alafu siku akikutana na mtu mwingine atanitoka, au akikamilisha mission yake atanitoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuja kugundua, na nilivyokuja kuomba ushauri kwa marafiki zangu ambao wana IQ kubwa, wakawa wamenigusia kwa namna hiyo. Lakini sikufanya maamuzi pia, nikawa bado nachunguzi.
Mm.
Lakini mwisho wa siku sasa, kuna siku sasa hiyo moja nikasema naomba simu yako.
Mhm.
Ndio nikakuta sasa migogoro yote.
Kweli.
Ah ah.
Sio,
Binti ana jitihada kweli kwenye katika kuna nini kutafuta mahusiano mengine mengine, na wakati ana uhusiano lake lipo ndani.
Eh.
inawezekana aliona kuna dalili fulani hivi na akaona kama wewe una tamaa fulani hivi, kwa hiyo akaamua kutafuta naye wengine.
Hapana, hapana, mimi nina pesa.
Mm.
Kazini natoka saa 2 narudi usiku saa 2, narudi na kila kitu, sijui zawadi, duka la nguo kafunguliwa.
Mm.
Yaani kila kitu nilimfanyia, na mimi sikuwepo na matatizo kwenye katika kuchiti. Kwanza nilikuwa sio mshabiki wa kuchiti. Mimi nikitoka sehemu ni mpira, au labda pool table kidogo vijana, nimerudi nyumbani.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa mwaminifu sana. Mimi nilikuwa kijana mwaminifu.
Sawa, hayo.
Kwa hiyo kwa staili hiyo Mr. Mwanya unataka kuniambia hakuna sifa nzuri yoyote ambayo unaweza ukampa ex, kwa sababu watu wengi ukianza kumzungumzia akianza kumzungumzia ex wake, sidhani kama kuna mtu ambaye anatoaga sifa let's say kwa ex wake.
Sasa sifa ya moja kwa moja, kiukweli sifa ya moja kwa moja haipo.
Mm.
Ila zipo mbili ambazo ziko indirect way.
Mhm.
Kwa sababu kama ni ngozi yake ilikuwa imekosa nuru, komwe, sijui nini hizo. Yaani binti alikuwa so mzuri kwa kutisha. Sijui unaelewa vizuri.
Jamaa.
Ni basi tu ilitokea tu nini leo tu. Mapenzi ni upofu hata kama una macho makubwa.
Kwa hiyo ukawa huoni kwamba huyu mtu ana ngozi hii ana
Sioni. Ila sifa mbili ambazo ni faida ziko indirect way na zenyewe waga sizingatii sana.
mm.
Lakini ni faida hizo.
Ehe.
Zipi?
Umeona? Cha kwanza ni funzo.
Mhm.
Kwa maana baada ya pale kila mwanamke ambaye alikuwa anakuja, cha kwanza ilikopo sitaki awe na sifa zote zile ambazo yeye alikuwa nazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikopo ni rahisi kuanza safari yangu ya mahusiano na mwanamke ambaye angalau hata kama atakuja na vitu vyake vingine viwe ni vigeni, tofauti na kupita njia zile zile.
Mm. Mm.
Faida ya pili ni kimtandao.
Mm. Ndio.
Mimi muda na nyakati ambazo ninakuwa natoa hii story kwa lengo la kuwaambia vijana wenzangu kwamba haya mambo ni realistic, wasije wakafikiri kwamba wanaumizwa wao peke yao.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hao mashabiki wanaotutazama sisi, kuna baadhi waga wana sacrifice hata maisha yao kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu ya kusalitiwa.
Mm.
Kwa wakisikiliza hizi story kwamba mbona Mwanya hii story mbona ina relate na mimi, hawezi kusacrifice maisha yake.
Mm. Mm.
Anajua okay, jamaa alitoboa pale, anamchambaga ex wake na ana mahusiano mengine.
Mm.
Mimi napita na mimi njia hizo hizo. Kwa hiyo ni faida ya kimtandao ambayo imealika marafiki zangu wengi ambao wanapenda stories za ex wangu, lakini pia ni
Mm.
Zina relate na maisha yao.
funzo.
Mwanya, sasa hivi una mwanamke na mmeshafunga ndoa au bado mnachunguzana? Inawezekana naye utakuja kutuambia ni ex wangu, atakuwa ex wa pili huyo.
Achelewi. Na mimi bwana, katika hao wote hata kama anasema ni mmoja watakuwa watatu, atajua yeye, lakini kwa huyu kiukweli hata mimi na support. Kama hebu uliza vizuri tena.
Unasupport nini?
Na niko upande wa bidada, kwa maana isee kama ataachana na huyu pia, kwa sababu ni mwanamke mzuri sana.
Naye ataitwa ex.
Mwanya na mwanamke mzuri sana.
Okay. Hapana, huyu sasa hivi kwanza kuanzia pale kiukweli tangu 2021, hii ni 2024.
Mm. Mm.
Nilikuwa ni mzito sana kuingia kwenye mahusiano ya moja kwa moja kumwamini tena mwanamke.
Ndio.
Umeona, kwa sababu tayari niko tayari nimeshavunjika moyo.
Mm.
Ila huyu wa sasa hivi kiukweli ni yuko tofauti sana na yule kwa kila kitu.
Mm. Mm.
Yaani kwa kila kitu, sijui rangi, sijui elimu, kila kitu, kupika. Kwa sababu yule kuna muda ni hata mapishi yenyewe ilikuwa apiki.
Eh. Mm.
Unajua sometime kwenye familia baba anaweza kawa analalamika tumbo tumbo sijui nini.
Mm. Haperform vizuri.
Sasa wewe unaweza kusema labda sijui majirani, kumbe nanilio mama mtu
Eh.
Mwanamke ametoa.
mwanamke anapika vitu vya hovyo, mabuja mabuja, baba mtu anateseka kwenye.
Anakula tu atafanyaje?
Hey, kuna baba wengine wanapostigi migahawa.
Eh. Mm.
Fuatilia, yani wewe uje kushangaa nini, unakuta mtu ana mke wake lakini kila siku anaposti mgahawa na anasifia, mgahawa mzuri mzuri mzuri, na ana mke, na mke naye ashtuki, anaweza akashirikishwa na mume wake kwamba leo nimekula chakula fulani kizuri,
Mm. Mm. Mm.
Na akataka mwende mkale naye pia.
Mm.
niletee na mimi nifungie. Wanawake wa kisasa hivi hao.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo huyo sasa hivi tuombe tu Mungu, kikweli mimi nitawalika ndugu zangu Bongo FM, mtakuja pale, mtapiga picha, mtachukua habari, mtatufanyia mahojiano.
Mm. Ndio. Mm.
Tupo kwenye hatua nzuri sana na ni hatua za mwishoni.
Eh.
Ni kwa sababu tu ya malengo pia, kwa sababu kuna vitu sisi tulipenda vitangulie ili tusiwape watu tabu.
Mm. Mm. Mm.
Faida.
Hizi habari za kusema sijui eti unamkasirikia mtu hajatoa mchango. Hizi ni kwanza ni umaskini, alafu ni elimu duni.
Mm.
Maendeleo ya mume wake, yani mpenzi wake pia. Mwanamke wako unahisi anaweza kuchangia vipi katika maendeleo yako ya kazi yako?
Okay. Ana mchango mkubwa sana kwa kweli mwanamke wangu kwenye maendeleo ya kazi yangu. Cha kwanza ni afya. Yani hicho ndio cha kwanza kabisa, afya. Afya ya akili, afya ya mwili, afya ya kipato. Kwa sababu kwenye swala la budgeting, very budgeted girl.
Mm.
Lakini pia kwenye swala la afya inafika point sasa nikisema ni angaike pa kuhangaika, alafu kesho kesho kutwa nipeleke mauchafu yangu mle ndani, nimwambukize, ni skendo, ni aibu, yani ni fedheha.
Mm. Mm.
Ni fedheha kabisa. Haya, atakuuliza, ndugu yangu hiyo chai umeitoa wapi? Utasema nilichuchumaa.
Au nimeitoa kwa ex?
Utasema nililewa.
Eh.
Sasa kama ulilewa maana yake una uhatarishi mkubwa sana wa siku hata kuna nilio sasa.
Mm.
Kupoteza hata nanilio jinsia yako sasa. Kwa hiyo kwenye swala pia la afya nampongeza, lakini pia kwenye swala la afya pia afya ya akili.
Mm.
Kwa maana ya awali kipindi niko tu mwenyewe, sometimes mashabiki wanaweza wakakufuata hivi, wakakutricky, wakasema huyu shabiki ananipenda.
Mm.
Shabiki kumbe ni mke wa mtu huko, shabiki kumbe ni jini, shabiki kumbe ni ana nyota ngumu.
Mm.
Yaani ukisema hata umsalimie hivi au hata ukisema umchume kwenye katika shavu, gundu, upate hela wiki nzima.
Mm. Mm.
Una mashabiki au wana magundu ni hatari.
Eh.
Sasa kuna ile wasanii unakuta anataka get in contact na mashabiki. Kwa hiyo vitu kama hivyo tayari nakuwa na uelewa navyo kwamba nikifanya hivi nakuwa na disrespect mwanamke wangu.
Mm.
Kwa hiyo amenisaidia sana in that way. Lakini kingine cha mwisho ni amenipa heshima, I am gentleman.
Mm. Mm.
Kwamba kuna wale wanasema, jamani, ni mdate Mwanya. Sasa anaiti mapengo sasa. Mdate Mwanya handsome.
Wanakuita
Katika wachekeshaji ma handsome ni Mwanya.
Eh.
Sasa ndio wanasema hivyo.
Eh.
Lakini zamani walikuwa wanaona kama mimi nimechanganyikiwa.
na hapati wivu? Unaonekana video zako nyingi ukiwa na wanawake ambao wamejaliwa mashallah.
Mm.
Hapati wivu kukuona una
Manyamanyama yale.
Sasa hiyo inatokeaga sana though nakuwa namuelewesha na anaelewa, lakini inatokeaga.
Mm.
Na mara nyingi inatokea akiona video yoyote, hata kama ni mwanamke kakatisha.
Mm. Mm.
Amini mwanamke awe ni mrembo, ana umbo, ana rangi.
Mm. Mm.
Acha kwanza mwanamke. Kwanza sio anamfollow, anamfuatilia.
Mm. Amkague vizuri.
Sio amkague, yani anaishi maeneo karibu yanafikika.
Eh.
Yaani eneo linafikika.
Eh.
Lakini kama kabinti kana migogoro, kabinti yani ni akajitunzi, akaeleweki, unakuta yani hata hana shida nako.
Mm. Mm.
Anakuambia sometimes anaweza akataka kwamba mimi napenda sana ukishoot na fulani bwana, huyo mbona unashoot naye huyo kila siku?
Mm. Eh.
Mbona hamna, lakini video hii iko inamtaka.
Wivu.